Baada tu ya uchaguzi kule Tanzania, mpinzani mmoja ambaye pia aliweza kamatwa tu kabla ya uchaguzi ambao pia uliweza kufanyika siku 5 ambazo pia zimepita, ambazo pia zimekuwa za maandamano, ambaye pia anajulikana sana kama John Heche. John Heche ambaye pia ni mmoja katika viongozi wa chama cha Chadema ambacho pia kinaongozwa tu na Tundu Lissu ambaye pia kufika sasa bado yuko anahukumiwa treason ama ukipenda tu anahukumiwa kifo kutokana tu na sheria za kule Tanzania. Lakini inasemekana tu ya kwamba John Heche ambaye pia alikuwa ameweza kufungiwa katika gerezani, inasemekana tu ya kwamba yuko hali mbaya zaidi ama yuko hali mahututi baada tu ya taarifa kuweza kutolewa na wanajeshi wa kule Tanzania. Imeweza kusemekana tu ya kwamba yuko hali mbaya kabisa, lakini hajaweza kufanikiwa kupelekwa hospitalini kwa sababu ni kitu ambacho pia serikali imesema ya kwamba inahofia tu usalama wake Heche ambaye pia ni mmoja wa wanasiasa kule Tanzania ambao pia walikuwa tu wameweza kumpinga Rais Samia Suluhu kwa nguvu zaidi. Kumbuke tu pia alikuwa mbunge ambaye pia ni wa chama cha Chadema ambaye pia kuna wakati fulani tu aliweza kumuonya Rais Samia Suluhu kwamba akijaribu kuweza kuiba kura basi Watanzania wataweza kuchukua hatua mikononi mwao, na ni kitu ambacho pia tuliweza kuona kikifanyika tu hivi majuzi kabla tu ya uchaguzi kuweza kufanyika, basi John Heche aliweza kuchukuliwa na kuweza kupelekwa gerezani kule Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kuendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii, ikisemekana tu ya kwamba kumekuwa na push kubwa ama Amerika imekuwa ikisukuma serikali ya Tanzania kuweza kumwachilia kiongozi wa Chadema na pia John Heche ambaye pia sasa hivi yuko hali mbaya zaidi. Na baada tu ya kuweza kufunguliwa mitandao za kijamii, Watanzania wengi wamekuwa tu wakipush kwamba John Heche aweze kuachiliwa, ambaye pia alikuwa mbunge, kwa sababu sasa hivi tayari kiti chake kimeweza kuchukuliwa na mbunge kulingana tu na kura ambayo pia iliweza kupigwa kule Tanzania, kwa sababu chama cha CCM kiliweza kushinda viti karibu vyote kule Tanzania, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Je, hiyo kura iliweza kupigwa vipi mpaka rais mpaka wabunge wakaweza kupata wote ni wa CCM, wawili tu ndio wa chama kingine ambacho pia hakijulikani kabisa, kitu ambacho pia kinaendelea tu kuweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Lakini issue ambayo pia tunafuatilia kwa karibu ni ya John Heche ambaye pia ako hali mahututi katika magereza ya Tanzania, na mataifa tu ya kimataifa yanaendelea tu kuweza kupusha aweze kuachiliwa, lakini inaonekana jeshi la Tanzania limeweza kataa kabisa, na ni issue ambayo pia inaendelea kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Katika Udaku 254 una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, una make sure
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.